Kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Wow. Akitenda nini?
Kazi njema.
Kazi njema. Huyu ni Yesu. Hatendi peke yake, ana Roho Mtakatifu juu yake. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ukitaka uende umbali mrefu unahitaji mafuta ya kukufanyisha hilo jambo unalolifanya. Unahitaji mafuta. Yesu akafanya kazi huku na huku, maana yake akaponya huku na huku, maana yake akatoa unabii huku na huku, maana yake akafufua huku na huku. Yesu akafanya kazi tofauti na tofauti, lakini ndani yake amejaa nini? Nguvu. Ambie jirani yako unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu uweze kusogea. Anasema Yesu anasema Roho wa Bwana amenipa upako. Mafuta ni muhimu kwa kila mmoja. Imesemaje? Kwa kila mmoja. Ngoja nikwambie, huyu akijazwa upako, wewe usipopata upako, utaanza kumpiga huyu aliyepata upako. Umenielewa? Yaani matokeo yake utaanza kumsema vibaya. Utaanza kumsengenya. Utaanza kusema anajifanyisha. Wakati upako umeshuka, huwa unafanya vitu tofauti tofauti. Nimesema tofauti tofauti. Angalia Yesu akafanya kazi tofauti tofauti. Maana yake akumponya tu yule aliyetoka na damu miaka 12 yule mwanamke, maana yake akumponya tu yule kipofu, maana yake akumponya Bartimayo peke yake. Akafanya kazi tofauti tofauti mpaka za kufufua wafu wakina nani? Wakina Lazaro. Akafanya kazi tofauti. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji haya mafuta yaweze kumhudumia. Unaandika, andika. Hizi ni password za kufunga mwaka. Hizi ni password za kufunga mwaka. Utasema mchungaji aliongea vitu vingi. Mafuta ni muhimu sana kwa mwana wa Mungu anayetaka kwenda na mbingu. Luka 4:18. Ndio hiyo ulisoma eh? Luka 4:18.
Luka 4:18 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana, sema Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akiwa ndani ya mtu, yule mtu sio yeye tena. Naomba nifafanue hapa. Yule mtu sio yeye, maana yake ni Roho wa Bwana ndiye anayetenda kazi. Mtu akiwa anaponya hapa, sio yeye anayeponya, ni Roho. Naomba twende vizuri jamani. Saa nyingine mnatuchonganishaga na Mungu. Mchungaji ana upako, mtumishi alifanya hivi. Fanya, mimi sijafanya muujiza. Aliyefanya ni nani? Roho wa Bwana. Maana yake ni Mungu ndani ya nani? Ya mtumishi. Sifa na utukufu tunarudisha wapi? Sisi hatubebi utukufu. Ukiona mtu anabeba utukufu, maana yake anapoenda ni pabaya. Anaenda kuangukia roho ya kiburi. Anaenda kuangukia roho ya nini? Roho ya kiburi. Na roho ya kiburi ni roho ya shetani. Kuna mtu ananielewa? Roho wa Bwana amenipaka
Mafuta.
Kuna siri gani kwenye mafuta? Kuna siri gani kwenye mafuta? Ukiona miujiza inaendelea, ni Roho wa Bwana yuko wapi? Yupo kazini. Ni mtendaji huyu, ndio kazi yake. Ukiona watu wanaponywa, ukiona watu wanapokea, ukiona viwete wanatembea, ni Roho wa Bwana yuko kazini. Na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Roho wa Bwana amempaka mafuta. Ili kufanya nini?
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kuwahubiri masikini. Hapa tuzungumzii masikini kama unavyoelewa kukosa fedha. Hapa tuzungumzii masikini kama kukosa nyumba. Hapa tunazungumzia masikini ambao ndani yao neno la Mungu ni adimu. Hello. Sema neno la Mungu ni adimu.
Arusha kuna sifa ya kwamba kuna watumishi wengi sana. Ukajipa moyo, kuna watumishi wengi sana. Ukajipa moyo, kila mtu anamjua Mungu. Sio kweli? Sio kweli. Ingekuwa kweli, hivi vibao vya waganga wa kienyeji visingekuwepo. Sema ni kweli kabisa. Unataka ingekuwa kila mmoja ameshamjua Mungu, na kwambia hakuna ungeona waganga wa kienyeji. Usingeona waganga. Kwa nini kuna waganga wa kienyeji? Neno la Mungu ni adimu. Neno la Mungu ni adimu. Bado watu kwenye mioyo yao ni masikini. Kilichopungua ni nini? Ni neno. Naomba nikaa kwenye vyombo, akae kwenye vyombo. Kama ni Isa, kaa kwenye vyombo. Yeye anajua kwenye vyombo. Unatoa nini? Masikini. Sasa Yesu ana neema ya kufundisha neno la Mungu liingie ndani ya mioyo ya watu, liondoe vitu, limweke kwanza Kristo ndani. Anasema kuwaganga masikini mioyo. Hawa watu ndani yao walichomisi, hawajamisi ugali, hawajamisi pilau, hawajamisi nini kuku, walichomisi ni nini? Neno. Neno ndilo linalo kufanya mafuta yako yaonekane. Jesus anasema hapo mwanzo kulikuwa na nini? Naye neno alikuwa nani? Naye Mungu alikuwa nani? Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Ndani ya neno ndiko na kwenye uzima ndiko kuna nuru, tena nuru ya watu. Alafu Mungu atusaidie kuelewa haya. Mungu atusaidie kuelewa haya. Kuwahubiria masikini habari njema, maana yake habari za ufalme wa Mungu. 20 20 utayapaka tu, unapaka kama mafuta ya nini? Ya Vaseline. Mafuta. Habari. Tunatakiwa uamsho. Mungu akaniambia katikati ya mwaka tunaoenda kutakuwa kuna uamsho mkubwa, na akasema panua hema, panua hema, panua hema, panua hema, panua hema, panua hema. Watu watampenda sana Kristo. Watu watataka ukweli, hawatataka uongo, watataka neno la kweli. Sio kila maneno yanakujenga, lakini liko neno la Yesu la kuweza kuleta uamsho ndani. Walimu wako hawatafichwa. Walimu wako hawatafanya nini? Kama ulidanganywa 23, 24 udanganywe. Nasema udanganywe, nasema udanganywe, nasema udanganywe. Utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Lazima uwe huru. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ndipo mema yatakapofanya nini? Mema hayaji kama yanazurura. Mema yanakuja unapoanza kuvuka viwango. Unapoanza kuvuka viwango, unapoanza kuwa na mafuta, unapoanza kuwa wa tofauti, viwango vipya vya kumtafakari Mungu, vya kusoma neno, vya kukesha, vya kuomba, vya kuwasaidia wengine. Anasema nimepakwa mafuta kuhubiri habari njema. Sio habari ya uharibifu, sio habari ya kukukatisha tamaa. Nimesema sio habari ya kukukatisha tamaa, sio habari ya kukuvunja moyo, sio habari ya kukwambia utakufa. Haufi wewe. Nimesema haufi wewe. Nimesema haufi wewe. Bado hujapeleka injili. Hayo mafuta unayojazwa unatakiwa na ukajaze wengine. Kuna mtu ananielewa? Usikae na mafuta ndani mwako bila kutenda kazi. Mungu akaniambia kutakuwa kuna uamsho sana wa uinjilisti, nyumba hadi nyumba, vituo hadi vituo, yaani kila mahali mafuta yataenea. Na uwe tayari.
Amen.
Uwe nini?
Tayari.
Tayari.
Kuitenda kazi ya Mungu. Huyu ni Yesu. Mafuta na viwango vipya. Yesu asingetaka mafuta. Kwa nini Yesu alitaka mafuta? Yesu asingetaka mafuta. Angesema mimi ni Mungu basi inatosha. Lakini kwa nini anataka mafuta? Sema anataka viwango vipya. Nataka viwango vipya. Usikae na kiwango kimoja kila siku, no. Anza kuangalia hata masaa yako ya maombi. So unataka ujipime, angalia kiwango chako cha maombi. Unaomba masaa mangapi? Yesu aliongea kitu kigumu sana. Huwa nakitafakari mpaka sasa. Anasema Petro, haukuweza kuomba hata na mimi ni saa. Maana yake ni saa moja ni kama unaonja. Unapopika chakula unaonja chumvi. Ni saa moja. Anza kuangalia masaa yako ya kumkaribia Mungu. Anza kuangalia viwango vyako vya kumkaribia Mungu. Anza kuangalia viwango. Ni sasa kutathmini. Tunaenda kumaliza mwaka, lakini angalia viwango vyako tangu umeanza wokovu mpaka sasa. Anza kuangalia viwango. Na hujachelewa. Mungu alikuwa ananiambia hujachelewa. Ndio maana kuna mafuta mapya kwa ajili yako. Anza kuangalia. Anza kuangalia viwango. Viwango. Anza kuangalia viwango vyako vya utumishi. Anza kuangalia. Anza kuangalia utumishi wako. Juzi hapa nilitoa mfano wa kwenda kuzaa. Nadhani niliowatolea mfano walienda wakazaa. Baadaye labda nitaongea nao. Inawezekana leo wamekuja na watoto. Nitolea mfano, huyu akasimama hapa, hii familia fulani, familia fulani, ile ya Debora, wakaenda kuzaa. Hello. Sema kukosa mafuta ni kukosa injini. Ni gari halina nini? Injini. Ukikosa mafuta umekosa injini. Ukikosa mafuta umekosa moyo. Labda niongee hivyo utanielewa. Na mtu anayekosa moyo anakuwa ni mtu anaye namna gani? Aliyekufa. Mafuta ni sehemu nyeti sana. Ni bora ukose vitu vyote lakini usitindikiwe mafuta. Mnakumbuka habari za yule mwanamke aliyekuwa na madeni, alipoenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha, akamweleza habari ya maisha yake. Elisha alimwambia, una nini nyumbani? Alisema, nina kachupa kadogo, kana tumafuta tudogo. Mwambie jirani yako, ni bora utindikiwe kila kitu, lakini usitindikiwe mafuta. Maana yake usitindikiwe nini? Upako. Mtu akikosa upako anakosa ladha. Nimesema hivi? Anakosa ladha. Unakuwa ni Mkristo lakini hauna nini? Ladha. Upako ni ladha. Mwenye upako kila mmoja anamhitaji. Ndio maana Yesu alimhitaji sana Petro. Alikuwa na ladha. Na usiwe Mkristo ambaye hauna nini? Usikose upako. Hello. Nazungumza hivi vitu vitakusaidia. Hichi kitu kimekosa ndani ya makanisa. Na kwa nini ladha inaondoka kwa Mkristo? Kwa sababu anamzoea Mungu. Akishamzoea Mungu anamuona ni wa kawaida. Wakati Mungu analeta mafuta, yule mtu hayuko tayari kuyachukua. Wakati Mungu analeta jambo jipya, huyu mtu hayuko tayari kupokea jambo jipya. Wakati Mungu analeta kumbadilisha huyu mtu, hayuko tayari kubadilika kwa sababu yuko nje na Mungu. Anasema mawazo yangu sio mawazo ya mwanadamu. Halo, mwambie jirani yako unahitaji mawazo mapya. Unahitaji mawazo mapya. Mawazo mapya na upako mpya vinaendana. Halo. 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 Sema kukosa mafuta ni kukosa kuingia viwango vipya. Andika hiyo point. Kukosa mafuta ni kukosa kuingia kwenye viwango vipya. Unahitaji kuingia kwenye viwango vipya, lazima ukubali kwanza kuwa na mafuta. Halo. Uhusiano uliopo kati ya mafuta na viwango vipya ni viwango vipya vya kukuingiza kwenye nini?
Kwenye nini? Kwenye nini wanapofikiri? Kwenye utumishi. Kukuingiza kwenye nini? Kwenye utumishi. Kuna viwango vinakuingisha kwenye utumishi. Utumishi hauingii tu unaamka asubuhi niko kwenye utumishi. No. Hello? Utumishi unaanza taratibu. Utumishi unaanza taratibu. Kama leo kuna mtumishi amechukua akapamba haya maua, akayapamba hivi, akayaweka hivi, tayari hivyo ni viwango vipya vinamuingiza kwenye nini? Kwenye utumishi. Hapo kuna mtu amekuja akadeki chooni, akaweka maji, hivyo ni viwango vipya vinamuingiza kwenye nini? Utumishi. Viwango vya kukuingiza kwenye utumishi, viwango vipya vya kukuingiza kwenye utumishi. Na Mungu ameniambia kuna watu wataingizwa kwenye viwango vya kumtumikia Mungu pasipo wao kujijua. Na mtu aseme amina. Na mtu aseme amina. Viwango vipya. Viwango vipya vinakuingiza kwenye nini? Kwenye mafuta mapya. Pointi nyingine, mafuta yanabaki kwenye ardhi. Ukikosa mafuta unabaki kwenye ardhi ile ile. Unabaki kwenye ardhi ile ile. Ile ile. Ardhi ile ile ni kama ipi? Ardhi ile ile. Yaani unabaki kwenye ardhi ile ile Januari mpaka Januari. Ukikosa mafuta unabaki kwenye ardhi ile ile. Hakuna nuru hata siku moja itaonekana kwenye maisha. Hakuna kitu ambacho kitaonekana ni cha tofauti. Watu waseme, lakini jamaa, yule mama ameokoka, ila tumemwona Mungu. Tumemwona nani? Mungu. Ukisikia unasema tumemwona Mungu, maana yake wameona upako. Lakini ukiona watu hawajakushangaa, ujue bado wewe ni yule yule. Fundisha, ndio vipawa hivyo tunagawana. Ujue bado wewe ni yule yule, hakuna walichokiona cha tofauti. Lakini ukisikia wanaanza kunong'ona, sema kunong'ona, anasema lakini inawezekana huyu sijui ni Freemason. Yaani watu wanaamini uchawi kuliko Mungu. Na kuambia mwaka 2024 pokea neema ya kunyooshewa vidole. Pokea neema ya kunyooshewa vidole. Pokea hiyo neema. Watashangaa waseme ni yule ambaye alikuwa amechoka, ambaye alikuwa anaitwa choka mbaya. Kwa sababu kuna watu wanakutungia majina. Wanakutungia nini? Wanakuita choka mbaya. Amecharaa. Sema choka mbaya. Ni mtu wa namna gani? Ambaye amefanya nini? Hebu nisaidieni jamani, nishikieni. Ni mtu aliyefanya nini? Amefuria. Mwanangu ameongea point. Amefanya nini? Hautafuria kwa jina la Yesu. Hautafuria kwa jina la Yesu. Kama unakanyaga kwenye hii madhabahu, nasema hautafuria. Wewe ni mtu wa safari. Wewe ni Mungu ana hasira na watu wake. Nimesemaje? Hasira na watu wake. Haiwezekani wakakuchezea kama danadana. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni bora tuandike talaka ya kitanda. Sema talaka ya usingizi. Omba kama usingizi unakuua ufe tuone. Lakini umebadilishwa hayo majina ya kufuria, sijui kucharara, sijui choka mbaya, lazima ubadilishwe hayo majina. Naongea na mtu mmoja ambaye yuko rohoni sana, naongea na mtu mmoja. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 17.
Wakorintho wa pili 3 mstari wa 17 inasema, basi Bwana ndiye Roho.
Basi Bwana ndiye Roho,
Walakini alipo Roho wa Bwana,
lakini alipo Roho wa Bwana,
hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru. Wangapi wako huru? Wako huru? Wangapi wako kifungoni? Inawezekana ukasema amina wakati uko kifungoni. Alipo neema ya Mungu, alipo Roho Mtakatifu, alipo mafuta, alipo upako, hapo ndio kuna mtu ana nini? Yuko huru. Kuna mwingine wewe mwangalia na uhuru gani hata wakati anamsifu Mungu. Ukitaka kujua mtu ameokoka kiwango gani, usimsikilize wakati wa kutoa sadaka, wakati wa neno, msikilize wakati wa sifa na kuabudu. Hapo ndo utajua amefunguka kiasi gani. Kuna wengine wakati wanasifu na kuabudu, mwingine anatoka nje anaenda anaongea na simu. Wakati wa sifa na kuabudu unakuta mwingine ndio anaenda kutafuta maji dukani. Wakati wa kusifu na kuabudu ndio unakuta mwingine yuko chooni amejifungia na hakojoi wala hanywi, ni amesimama hivi. Huyo mtu bado ni nini? Sema ni mfungwa, kasoro pingu, na pingu ziko rohoni, ziko mwilini. Katikati ya sifa ndiko Mungu huwa anasema na watu. Katikati ya sifa ndiko Mungu huwa anajifunua. Katikati ya sifa ndipo utamuona Ebesi. Sema Ebesi. Ebesi ni mtoto aliyezaliwa. Maana ya Ebesi ni huzuni. Mama yake alibeba mimba akiwa na huzuni, akamzaa mtoto anaitwa Ebesi. Historia ndefu, sina muda wa kuendelea huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu yuko katikati ya sifa anaanza kuwa na huzuni, ujue huyo ni Ebesi ambaye hajamlingana Mungu. Ebesi alipozaliwa kwenye huzuni akaonekana kweli ana huzuni, lakini Biblia inasema Ebesi akaenda shuleni, akaendelea kumpenda Mungu, akamlingana Mungu. Akamlingana nani? Mungu. Hata kama umezaliwa kwenye familia ya ufukara namna gani, unapookoka unatakiwa umuone Mungu, usione ule umasikini wa familia yenu. Kuna wakati ukiambiwa pokea neema ya kutofautishwa, unasema wala sisi nyumba yetu ni ya udongo, wala mimi sitaki ibadilike, ikae vile vile ya udongo. Jamani, ndio ule mzigo tulisema kwamba mtu anang'ang'ana na mzigo wake wapi? Kichwani. Sema naona mtazamo mpya. Sema naona mafuta mapya ya viwango vipya. Lazima uone jambo kwenye maisha yako. Lazima uone jambo. Jumapili niliwaambia usikae kila wakati unasubiri mapepo. Kuna wakati Mungu ameshaondoa hayo mapepo yote, amebakiza uone upako tu. Uone nini? Upako. Mapepo sio mpango wa Mungu. Mapepo ni mpango wa nani? Shetani. Ukisoma pale Marko 5 unaona huyu jamaa alikuwa amejaa mapepo mengi, yalimhamisha nyumbani kwao, yakampeleka akawa anaishi wapi? Makaburini. Ukiona mtu ana tabia ya kujitengatenga na wenzake, anaenda kwenye vilingi ambavyo havieleweki, ujue ndani yake ana asili ya nini? Ya mapepo. Yale mapepo ya kumruhusu huyu jamaa akae kwao. Alikuwa anaishi wapi? Ameweka mizigo yake pale kitanda chake pale, anakaa huko huko, anakula huko huko, anashinda huko huko, anajikatakata na nyembe. Yaani maisha yake yote ameshaamua kukaa wapi? Kwenye mazingira ya nini? Ya mizimu. Amezoea kukaa na wafu. Lakini siku moja wakati Yesu yuko anatenda viwango vikubwa, sema Yesu anatenda viwango vikubwa. Wakati Yesu yuko kwenye ziara zake, lile pepo likamwona Yesu, likasema umekuja kutuangamiza wakati wetu. Kumbe kuna watu wengine wanafunguliwa wakati bado hawajataka kufunguliwa. Kumbuka mimi ni mtume ambaye nafungua watu. Bwana Yesu asaidie. Wakati Mungu akishakuponya, Kinachofuata, Mungu anaanza kukufundisha nini maana ya wokovu, nini maana ya uponyaji na nini maana ya kumtumikia. Kama ana mawenge wenge. Yule mzee wa kanisa yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Acha huyu, kuna mwingine yuko wapi? Eh?
Si alifiwa?
Msafiri.
Si alifiwa?
Samerudi. Yaani ukifiwa unakaa makaburini. Eh? Ukikaa makaburini basi wewe ni mfu. Jamani, tukizika tunarudi nyumbani. Chunga sana. Mapepo yaliyomtoa mtu makaburini yanaweza yakamrudisha. Kwa sababu gani? Anakaa kutafakari mambo ya nyuma. Naanza kusema sijui nyumbani nyuma nilikuwa nakunywa kapombe ndio, nilikuwa nalala disco ndio, ndio, ndio. Unapoendelea kutafakari ndivyo shetani anakurudisha mita 200. Kwa hiyo ukishaponywa, cha kwanza tamani utumishi. Kuendelea kutumika ni kuendelea kutoka kwenye vifungo. Andika hiyo pointi. Kuendelea kumtumikia Mungu ni kuendelea kutoka kwenye vifungo. Kamsome huyu jamaa alikuwa na vifungo region, maana alikuwa na jeshi. Wewe umefunguliwa kapepo kamoja unasema kila kitu kimeisha. Wewe alikuwa na mapepo mia ngapi? 200. Katolewa hapa. Ndio maana ukifunguliwa, tamani kufunguliwa na kesho, tamani kufunguliwa na kesho kutwa, tamani kufunguliwa, kufunguliwa, kufunguliwa mpaka Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu anamwambia wakina Petro, msitoke hapa mpaka mmejazwa nguvu za Roho. Leo hii unafunguliwa mara moja, unasema nimemaliza mimi naondoka. Unapigwa mara 7. Biblia inasema pepo amtokapo mtu haendi mbali, anaenda kumsubiri mahali. Yale mapepo yanarudi mara 7. Mara ngapi? Mara 7 yenye nguvu. Kwa hiyo viwango vya mafuta unavyofunguliwa ni viwango vya kukaa kwenye utumishi. Kukaa kwenye nini? Utumishi unakutengeneza kiwango chako cha kukaa kumpenda Mungu. Mwambie jirani yako hicho kiti kimechemka sana. Unasikia mwanangu? Hicho kiti kinakwambia nimechemka, nimechemka. Eti nachemka tena kitaifa. Maana yake ni kuna watu wamekaa kanisani, kazi yake ni kuchemsha nini? Viti. Mungu anataka utumike. Sema utumishi. Yohana 12 mstari wa 26. Mungu anataka tusichemshe viti, tutumike. Unapoendelea kutumika unashangaa na kile kifungo kimekatika, unashangaa na hiki kimekatika, unashangaa na maskini imekatika, unashangaa na magonjwa yameondoka, unashangaa sijui ndoa ilikuwa imekaa kulia kushoto, maana yake imekaa kulia. Yaani unashangaa, unatengenezwa kila siku, kila siku. Yohana 12:26. Nisomee hapo chap chap. Viwango mafuta na viwango vya utumishi wetu. Anasema unawekwa huru. Haijalishi bado una mawenge. Unajua mtu sasa nikakwambia God anodi simama. Anodi simama. Sio kwa nini napenda kutolea sana mfano. Naweza nikamwambia anodi kuanzia leo, wewe kazi yako ni kuangalia maua. Unajua Mungu akiona utii wa Anodi akaja kuangalia maua. Akaona hili ni mbona hapa nimekuwa na kasoro, kuna shida gani? Anaangalia. Katikati ya kuendelea kuangalia, unashangaa Mungu anamkuta kwenye hayo maua, anamkuta kwenye hiyo kazi, anamwambia mwanangu, kuanzia leo ulikuwa unapokea mshahara wa 300,000, sasa kuanzia leo utapokea mshahara wa 600,000. Amemtoa viwango, hajamtoa viwango? Anauliza swali, amemtoa viwango, hajamtoa viwango? Amemtoa chini, amempandisha juu. Maana yake amempa upako mpya. Kuendelea kukaa pale pale ni kuendelea kuzima baraka zako.
Mungu atakupandisha viwango, lakini kaa kwenye nafasi. Mungu anataka mafuta. Haya ni mafuta ya kuwaweka watu kwenye nini? Nafasi. Nini? Mafuta ya kuweka kwenye nafasi. Nafasi. Unataka nafasi kwenye familia yako, lazima hiki kipengele kinakuhusu. Kinakuhusuje? Tusomee. Mafuta na maisha. Tusomee.
Yohana Mtakatifu 12 mstari 26 inasema, mtu akinitumikia na anifuate.
Ndio. Amesema mchungaji akimtumikia, amesema mzee wa kanisa akinitumikia, amesema katibu akinitumikia, amesema mwimbaji akinitumikia, amesema nani?
Mtu
Mtu. Hebu mwangalie mtu. Mtu ni nani? Amesema nani? Mtu. Mimi nawashangaa watu. Mko hapa, umeona wewe kamanda, simama kidogo. Unafungua lini? Tarehe 7. Kwa hiyo yupo hapa. Haya majira aliyopo. Si umeona ameendesha sifa vizuri? Hatujapiga kinanda. Sifa imeenda ijaenda. Mungu ameshuka hajashuka. Sasa wakati yuko unaona kwa kawaida. Akishaondoka unasema tumpate wapi mpiga kinanda, mpiga drums? Wakati sasa hivi yupo, mafuta alionayo atakiwa akae nayo yeye. Hayo mafuta ni ya kuwasaidia watu wengine, sema amina. Lakini wale ambao wako sasa, wakati yuko hapa, haya majira anapasa akufundishe wewe, ndio haya majira una habari. Lakini amesema mtu akinitumikia, wote hatutatumika jamani kwa kuhubiri. Nimesemaje? Wote hatutatumika kwa kuhubiri. Kuna watakaotumika kwenye uka vyombo, kuna watakaotumika kwenye mazingira, kuna watakaotumika kwenye utoaji, kuna watakaotumika kwenye injili. Kila mmoja ataenda kupeleka injili. Kutumika kuko kwa aina tofauti tofauti, lakini ambaye yuko kufuata. Amesema mtu akifanya nini?
akinitumikia na anifuate, nami nilipo
Ehe. Na mimi nilipo.
ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Angalia hiyo heshima. Mungu anataka akuheshimishe kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake. Hivi na mwambie jirani yako, hivi haya yanakuenea? Hizi ni password za kumaliza mwaka. Kumaliza mwaka. Simalize mwaka kienyeji. Mwambie Mungu, umesema nikutumikie kwenye nafasi ipi na upande gani na engo gani na kwa viwango gani? Tunapomtumikia Mungu tunahitaji viwango. Mungu amesema tupanue hema. Unafikiri Mungu anasema oh, panua hema? Hema inaanza kupanuka wapi? Sema kwenye moyo wako. Unawaza nini juu ya Bwana? Anasema mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu aliyepakwa mafuta mapya. Usisahau mafuta. Kumbuka tuko kwenye mafuta. Na kutumika ni mafuta. Alo. Kutumika nini? Mafuta. Ndio maana mwingine anaweza akawa na mafuta, huyu asiye mafuta, ambaye ana mafuta anampiga mwenye mafuta ili aache nafasi. Anamsukuma. Niletee katoto hapo kamoja. Kakubwa kubwa. Kimbia sasa, nyie watoto hampo hapa. Alafu mwingine aniletee kadogo. Kamanda. Simama wewe uliyemleta. Simama. Jamani, leta na katoto kengine. Haya, kabe. Kaweke hapo. Kaweke. Pake upako. Kadogo, silete hapo, lete kadogo. Hapa. We vipi? Unambebesha kama mjinga. Hana miguu. Anaogopa. Kengine mpaka akaogope, lete kajasiri. Wewe weka hapo. Aka si kadogo. Aka kamekuwa kadogo sana. Katoto jamani, mimi siogopi. Kakubwa kubwa na kadogo. Yesu alitumia sana mifano.
Jamani, Catherine, kimbia. Jeshi la Bwana. Wasalimia watumishi. Haya, njoo. Kimbia, kabebe. Weka huko. Aka kamefanya nini? Kamebebwa. Aka kamefanya nini? Kamebebwa. Sasa aka kamebebwa, lakini ni nini? Kamekuwa kakubwa, lakini kameng'ang'ania hapa. Haya, leta hapa. Haya, usikatoe. Haya, shuka mtoto abebwe. Shuka mtoto abebwe. Shuka mtoto. Shuka mtoto abebwe. Hebu shuka mtoto abebwe. Shuka Bwana, shuka Bwana, shuka mtoto abebwe. Kanafanya nini? Ah, shuka, shuka. Haya. Nini umejifunza? Nini umejifunza? Halo? Aka kamefanya nini? Kameng'ang'ania. Lakini kameshakuwa kakubwa. Akataki kushuka. Ili aka katoto kafanya nini? Hebu kawi. Abebe. Oh. Kanafanya nini yako? Kanafanya nini yako? Kanafanya nini yako? Kwa nini kanalia? Kwa nini kanalia? Bwana Yesu asifiwe. Nini umejifunza? Nataka niangalie watu wenye ufahamu. Ni nini umejifunza? Karibu. Leo simsimamishi mwalimu. Ni nini umejifunza? Dennis, tuambie, ni nini umejifunza? Simama, mpe mic. Amejifunza nini? Karamasata. Rimasata. Karibu, simama, simama. Hii ni mwalimu anaendelea na mifano. Nini umejifunza? Nini umejifunza?
Hapo nilipojifunza ni kwamba yule mtoto wa kwanza Kathy ambapo ulikuwa umembeba alikuwa bado anataka endelee kubebwa wakati wake wa kubebwa umeisha, alikuwa anataka kubebwa.
Ndio.
Mtoto mdogo ambaye anastahili kubebwa ambao ndio yule mweupe yule sehemu ile.
Pigeni makofi, umeelewa? Yaani huyu ngoja ni haya narudi huko. Mwingine nani ameelewa? Wanafunzi wazuri ni wale wanaochemsha bongo. Mpe Paulo kule mtumishi yule. Yes. Yes. Nini umeelewa? Yesu alifundisha sana na mifano. Hayo mifano ilisaidia watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimeona kwamba yule mtoto wa kwanza ulikuwa umembeba, yule ana, yaani kwamba yule ana ufahamu, ndio maana alikuwa ameng'ang'ania, lakini kale kadogo, kwa sababu bado ni kadogo, bado ufahamu wake haujawa mkubwa. Kwa hiyo kwa yule ambaye anajifahamu vizuri, lazima amng'ang'anie Kristo.
Pigeni makofi. Hebu twende kwa mzee wa kanisa au kwa mama hapa. Kwa mzee wa kanisa basi. Aya, karibu mzee wa kanisa. Na kila mmoja ana uelewa wake. Tarudi na kwa wanafunzi kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwenye uelewa wangu nimeelewa ni sawa, na nitolea mfano mimi ni sawa kama mimi sasa mtumishi nimebebwa na mtumishi muda mrefu. Sasa umefika wakati wa mimi kutoka kwenye mgongo wa mtumishi, niendelee kusimama peke yangu, niendelee kuacha nafasi kwa mtu mwingine naye aendelee kukumbatiwa, ili yule mwingine naye apate nafasi ya kuweza kusimama katika kutenda kazi ya Bwana. Maana kuna nafasi mbalimbali ambazo zimeachiwa, kama vile vidole vya mlingani, ndivyo na sisi maisha yetu yatakiwa hivyo tofauti. Ulikuja ufahamu jambo lolote, lakini umeshakuja umelifahamu neno la Mungu limekuweka huru na limekufungua, basi lazima uachie nafasi sasa kwa watu wengine, ili na mimi nikafanye kazi nyingine, nikasaidia mtumishi kwenda kuhubiri neno la Mungu. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaendelea kuelewa? Wangapi wanaendelea kuelewa? Tuko kwenye utumishi. Tuko kwenye nini? Utumishi. Viwango na utumishi. Viwango vyetu na utumishi. Mafuta yetu na utumishi. Kuna wakati sasa unakuta wewe umeshakomaa, umefunguliwa, umefundishwa, umeelekezwa, lakini bado unang'ang'ania mgongoni. Wengine wanataka wazaliwe na wewe unawasukuma tena, vikizaliwa unasema ah. Wamama wazazi mnajua, ukibeba mimba huyu mtoto ana miezi labda ana miaka miwili, Zaliwa kale katoto anakuja saa nyingine anakatoboa macho, anaweka kidole. Ukitaka kumbeba anasukuma ili akae. Inatufundisha hivi, kama wewe umefunguliwa, kama wewe umeponywa, kama wewe umefundishwa, kuna vitu vingine sasa inapasa na wewe wale wanaozaliwa, wale wanaokuja sasa, kitoto kinazaliwa, wewe ndio unaanza kuwafanya nini? Kuwaelekeza.
Amen.
Ili uwe usiweke hapa, ili uwe weka pale, au ukitaka kuweka ili ua, hebu weka na mawe hivi, hebu fanya hivi, hebu leo jamani, leo njoo tuombe, hebu leo jamani, njoo tufunge. Yaani wewe unafanyika kuwa barua, unakomaa, unamfundisha yule mtoto ambaye hajakomaa. Mkristo umeokoka miaka 2, miaka 3, wewe ni yule yule. Miaka 4 wewe ni yule yule. Miaka 10 wewe ni yule yule. Yaani mpaka wakisema jamani, hapa nje, hapa nje, hapa nje, hapa nje. Sasa hivi nisema hapa nje, haya matofali naona kuna jinsi wamedesign hapa. Nasema jamani, hapa patengeneze vizuri, paremwe vizuri. Wanasema hii watajijua. Tena anaanza kusema ni yule aliyekomaa, watajijua Bwana. Watajijua. Wewe ndio unapasa mwambie jamani, ni kweli kabisa, tumefunguka macho, tumepona, tunaenda mwaka 2024, mazingira yasiwe hivi, hebu tujiorganize, tuwe wawili watatu, tufanye kitu fulani. Unachukua mchanga, unachukua huyo aliyekomaa, mnakuwa kama watu watano, mnafanya jambo, mnaonesha hawa wadogo. Tuko wote. Hello. Mwambie jirani yako, uking'ang'ania mgongoni hata zaliwa mwingine. Nabaki kuwa mtoto. Nabaki kuwa mtoto. Miaka 20 viwango ni vile vile. Miaka 5 umeokoka, viwango ni vile vile. Miaka 6 viwango ni vile vile. Hata ili huwa wakikwambia mbona hujatoa ili, wanasema linapasa tulika hapa hapa miaka na miaka. Jamani, hili ni la kuotesha. Hili inafanya nini? La kuotesha. Kuna wakati linamisi hali ya hewa nje. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo inabidi uwe na ufahamu. Inabidi uwe na uelewa. Jambo lingine unapaswa ulifanye wewe hata pasipo kusukumwa na mchungaji. Ninatoleaga mfano wa choo. Saa nyingine sio mpaka uambiwe nenda kafagie choo. Ukitaka Mungu akupandishe viwango, muangalie TB Joshua. TB Joshua alipoanza, alikuwa na kakanisa kadogo kama banzi. Siku moja mvua imenyesha, maji yakajaa kwenye kale kanisa. Alipoingia akakuta wale ambao wameshawafungua kidogo wamekomaa komaa, hawana habari. Unajua yeye akuongea, anachukua ufagio, anaenda anafagia ile kanisa, anakausha, anakausha, anafuta, anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Angalia Mungu alivyomuinua mpaka siku ya kumaliza maisha yake ilikuwaje? Kuna mwingine anasema mimi nishakuwa na upako sana Bwana. Mimi hii wala hainihusu, ni ya fulani. Si ndio eh? Sasa mimi na upako, mimi naombaga sana. Mimi nimeshapandishwa viwango. Kwa hiyo sipasi hata kufyeka haya maua ya mazingira. Hawezi. Wakati wewe mkubwa ndio unapaswa ufundishe. Nilishaona siku moja mtoto mdogo huyu aliyelala kama yuko nyumbani kwao, huyu. Leta mtoto mdogo hapa. Leta mtoto mdogo. Mbona changamka jamani, mifano inasaidia. Lete na maji. Lete na maji. Nani ana chupa ya maji? Lete maji hapo ya kwangu. Changamka kama hamna maji, lete maji. Mtoto mdogo kidogo. Kuna kashati fulani kale kajina la Aneti kako wapi? Kama mama yenu kale. Kale kama mama yenu kako wapi? Kalete. Haya. Najua Yesu alienda na leta. Alikuwa kamera. Chukua maji. Shika, shika. Kaweke hapo. Kaweke kwenye. Kaweke kwenye. Weka chapa chapa. Mnyweshe baba maji. Mnyweshe baba maji. Mnyweshe, mnyweshe. Anaweka na kaka.
Ninywe wewe, mnyweshe mwenzako. Haya, shika mnyweshe. Mnyweshe. Ananiangusha, atakunyang'anya jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haka kanamnywesha dada kunywa. Haya, shika, shika sasa, shika. Kunywa, dada kunywa, dada kunywa, na dada anaendelea kunywa. Yeye dada ageuzi, akasema na wewe kunywa, akasema na wewe kunywa, na wewe kunywa. Asemi hivyo. Halo. Wewe uliokomaa ndio unapaswa umfundishe ambaye Nimesemaje? Fundishe, mwelekeze. Mwelekeze. Mwambie hii tunafanyaga hivi. Ndio maana inaitwa aliyekomaa ni kiongozi. Nani lango la familia? Aliyezaliwa wa kwanza. Wewe ni lango la kuwaonesha wengine wafanye nini? Wapite. Kwa hiyo kama umeshakomaa, umetangulia kwenye wokovu, mwelekeze huyu anayekuja ili utumishi wake na wenyewe usiwe ni utumishi wa aibu. Amesema mkifanya nini? Soma pale, tunaendelea. Ukinitumikia na Baba wa mbinguni
Atakuheshimu.
Unataka heshima ni kumtumikia Mungu. Kuna watu wamekwepa nafasi ya Mungu ya kumtumikia, lakini wanataka heshima kwa watu. Huwezi kuipata hiyo. Itakuwa ni heshima ya muda. Itakuwa ni heshima ya nini? Ya muda. Lakini ukimtumikia Mungu, Mungu anasema nitakuheshimu. Yaani wewe umeheshimiwa na Mungu. Umeheshimiwa na nani? Sio na wanadamu, na Mungu. Wanadamu wanaweza wasikuelewe, lakini Mungu anafanya nini? Kupitia nini? Utumishi. Mwambie jirani yako, haya ni mafuta ya utumishi. Ukatumike ili umuone Bwana, lazima uwe na uamsho wa kutumika. Kazi ya Mungu ikidorora, Mungu anakuangalia wewe mkubwa, ukumuongoza mdogo. Mwambie jirani yako, usimuongoza mdogo. Usipomuongoza mdogo, anasema nilikwambia, mtu akinitumikia na Baba wa mbinguni atamheshimu. Wewe usifikiri kuokoka ndio kumfuata Yesu. Unaweza ukaokoka ukaishia Bwana Yesu asifiwe na Yesu hujamfuata. Kumfuata ni process nyingine. Kumfuata Kristo ni kuacha matendo ya kale, ni kuacha dhambi, ni kuacha vitu vinavyomchukiza Mungu na kufuata kanuni ambazo Kristo anapenda. Hiyo ndio injili imekuwa adimu leo. Leo tunataka mafuta mabichi, lakini ili atende nini? Hebu muulize mwenzako ile swali, ili akusaidie nini? Kama uko hapa mafuta ya kusaidia kwa manufaa yako hayatakusaidia. Yapo kwa ajili ya nini? Utumishi. Hapa amina zinapungua. Hapa amina zinafanya nini? Zinapungua, lakini usiogope. Mafuta yanabaki kwenye hali ya kawaida. Ukikosa mafuta unabaki kwenye hali ya kawaida. Unapokuwa na mafuta unakuwa kwenye viwango vya uhuru. Haijalishi mzee, mdogo, kijana, mtoto. Kama umeandika itakusaidia. Nini maana ya mafuta? Nimekwambia ni nini maana ya mafuta? Upako. Nini maana ya mafuta? Upako. Nini maana ya mafuta? Upako. Upako ni uwezesho wa Roho wa Mungu kwa ajili ya kutimiziwa mambo yako kiungu. Kutimiziwa. Tuko kwenye hilo na neno la unabii la kutimiziwa mambo yako kiungu. Mambo gani uliyopanga Mungu akutendee? Yanahitaji mafuta ya viwango. Huwezi kutenda kitu kikatikisa kama umekosa mafuta au upako. Huwezi kufanya kitu kikatikisa. Huwezi. Huwezi. Ndio maana Sauli alipokosa mafuta alienda akapambana na waganga. Na uchunge sana kama umeokoka, acha kuwa mlokole wa kawaida. Inasikitisha mpaka walokole wanaenda kwa waganga.
Unaenda kutafuta kwenda waganga. Kesho kanisani, kesho kwa mganga. Nilifundisha hilo somo kuwa na miungu mijengo. Unakuta mtu ana mafuta. Unataka uwe mfanyabiashara mzuri, lazima uwe na mafuta. Unataka uwe mkulima mfugaji mzuri mwenye sifa, useme kweli, lile ni boma, unahitaji mafuta. Lakini Mungu anakuuliza, haya mafuta yeye ana ubia gani? Yeye ana faida gani? Kuna mtu akishakuwa na jina kubwa na kanisani anasahau, mlango wa kanisa haukumbuki, imani inaangukia kwenye vitu. Nakwambia hayo mafuta utakayopaka, Mungu atabadilisha maisha yako, lakini kwenye ufalme wa Mungu kwanza. Nimesema? Nimesema kwenye ufalme wa Mungu kwanza. Anasema mwingine ana picha ya nyumba, mwingine ana picha ya gari. Ni siku hiyo ya kupokea manyumba yako, ni siku ya kupokea magari yako. Mtumishi akawa anasema, haya, nyanyua ufunguo. Ananyanyua kwa imani. Haya, anza kuweka chini. Haya, weka funguo. Haya, anza kuendesha. Yaani wa baba na vitambi, wa mama wazuri wazuri, wote wame Nikasema watu wamerogwa. Mwambie jirani yako, wewe hujarogwa wewe. Yaani kama wale watoto wanachezaga ile lile ni nini? Litaile. Watu ni wanaendesha hujawahi ona. Nikasema basi tumevamiwa na Kristo. Jamani. Jamani, imani bila matendo. Ukishamaliza afu naenda nyumbani saa 2, saa 3, saa 4 unaamka, chai iko hapo, unakunywa, unalala. Apendaye usingizi upenda umaskini wa kumchosha. Lakini jana walikuwa kanisani wakasema chukua funguo, anza kuendesha. Kuisha baba. Mungu atusaidie. Naomba usivuke mwaka na huo mtazamo. Naomba usivuke mwaka na hizo akili. Akili zote ziko kwenye maarifa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia. Anaenda kuwaongoza watu wa Yuda. Alipakwa mafuta ya nafasi fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Naomba nipakwe mafuta ili nizidi kumwona Yesu.
Safi kabisa, mpigieni makofi. Maana yake kuna karama aliyo nayo. Sasa kumuona Yesu mama ni utendaji.
Amina.
Haleluya, ni utendaji. Kama uko ndani ya kanisa unafanya kazi gani? Au uko nyumbani kazi yako haijulikani, unafanya kazi gani? Kuna wakina Dorcas ambao kazi yao wao ni kuangalia yatima. Wale watu wamekaa, wanaweza kukaa nyumbani, lakini wana utumishi ndani, wana nafasi,
Amina. Amen.
na hiyo nafasi inapaliliwa na nini? Na mafuta.
Amina.
Sasa kuna watu wako kanisani lakini hajui awe nafasi gani. Nimekwambia sio kila mtu atakaa kwenye nafasi ya kuhubiri. Kuna wengine ana nafasi ya kutoa tu, mwingine ana nafasi ya kutunza yatima na wahitaji tu, mwingine ana nafasi ya kuwatunza wazee tu, mwingine ana nafasi ya kwenda kutembelea hata waliopatwa na majanga. Wangapi wamejiunganisha hata na sadaka zao kwenda kuwaona Wakateshi waliopata shida pale Manyara? Si unaona hamjafanya? Mimi nimeshafanya, nimetuma sadaka yangu kule, kwa sababu wale watu wamepata shida, wengine hawana pa kulala, wengine hawana chakula, wengine wanahangaika, bado wana, yani ni matatizo. Halo, haujachukua hata muda labda kuwaombea. Unaona kitu cha ajabu kile? Mafuta. Lakini wote tunataka mafuta, tutapaka mafuta, naenda kwa bilionea, mimi nitapiga migodi, mimi nitakuwa na duka la supermarket, mimi nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Lakini mbingu zina faida gani na wewe?
Watu wamlete,
Tuma watu wamlete.
kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Ehe.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, mekundu.
Sema mwekundu. Alikuwa sio mtu wa kawaida huyu. Alikuwa sio mtu wa nini?
Wa kawaida.
Naomba maasha watoto wote kila mmoja aingie kanisani na watu wapangwe.
Ilikuwa la kupendeza, ana umbo la kupendeza.
Alikuwa ana umbo. Si wanasemaga mwanamke ndo ana umbo peke yake. Sasa mwanaume Mungu amelitoa wapi? Si ujiulize jamani.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta,
Bwana akasema ondoka. Ufanye nini?
umtie mafuta,
Umtie mafuta.
maana huyu ndiye.
Maana huyu
Ndiye
maana huyu sio wote.
ndiye.
Jamani, kwenye familia nilikwambia kuna tofauti. Mnaweza mkazaliwa 10, lakini akatoka mmoja ndio akawa mnaziri wa Mungu, akatoka mmoja akawa tajiri, akatoka mmoja akawa msaada wa familia, akatoka mmoja, hawatokaki wote. Ninamwona mtu mmoja leo katika jina la Yesu. Wewe ni Daudi, huyo ndiye. Maana yake aliangalia kwamba hawa sio, japo wana vifua, japo ni wakubwa, lakini sio. Kuna katoto kamesalia, kuna mtu aliyesahaulika huko, kuna mtu aliyekosa kazi huko, kuna mtu nilishamwombea amezunguka na vyeti miaka na miaka hajapata kazi. Alipofika mahali hapa nikamwambia basi, Mungu amekupaka mafuta, unaenda kupata kazi na utakuwa mkubwa sana. Nadhani mnamkumbuka, ni kijana hapa alikuwa anaitwa Saidi. Kijana hapa alipata kazi, amezunguka na vyeti, akasema mchungaji, nimefunga hivi vyeti kabatini. Nikamwambia sasa achana na vyeti, nenda ukaweke kabatini, muangalie Mungu. Siku ameamua mafuta, unahitaji upako. Kama unahitaji upako, unahitaji kukaa kwenye nafasi ya utumishi.
Amina. Amen.
Mungu akusaidie kuelewa. Uchumi wako umekandamizwa. Kuna mtu anakula mgongoni mwako, nakwambia utakapopakwa haya mafuta hautakuwa wa kawaida. Atakuja akwambie, rafiki yangu, mimi ndio siku zote nilikuwa nakufanyia hivi. Sasa kabla mwaka hujaisha nimekuja kutubu, nimerudisha kabisa nyota yako, ndio ilikuwa inatengeneza hii hapa, narudisha kabla mwaka hujaisha. Narudi. Nimemaliza kusoma mtumishi. Napenda huyu Bwana kwa sababu alikuwa ametengwa. Nika kijana kenye kanashindaga kwenye machunga tu, kana shida huko porini tu, kenye kanatembea peku tu, kako huko porini porini akajulikana. Kumbe Mungu anakujua. Mungu alimjua akiwa wapi? Machungani. Akasema huyo huyo ndiye amepata kibali. Sio kila mmoja anapata kibali. Inawezekana kibali ndicho kwako wewe.
Amina.
Amen.
Usije kawaida, usije hapa mahali kawaida. Njoo ukijua unahitaji kuwa nani kwenye boma lenu, unahitaji kuwa nani kwenye taifa, unahitaji kuwa nani kwenye familia, unahitaji kuwa nani ndani ya kanisa. Mungu anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hey, watendakazi wakiwa wachache kwenye kazi ya Mungu italeta madhara na kuchelewa. Mungu anataka mavuno ni mengi, watendakazi wawe wengi. Si ajabu Musa aliambiwa kwanza, baba mkwe wake na Musa alimwambia Musa, utazofika wewe, acha ujinga. Umefanya kazi, hao watu wote nini? Eti wananisubiri mimi niwatamkie. Akasema acha ujinga, utazofika. Maana yake tayari yule mzee alishaona udhaifu. Alishaona binti yake atamkosa mkwe. Huyu baba atakufa wakati bado. Akamwambia hivi, tafuta wazee 70 watakaofanya kazi na wewe. Yule baba alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa roho. Kumtafakari, alikuwa roho. Naomba waimbaji mahali hapa.
Alionyesha upole, Daudi alionyesha kupondeka, lakini Daudi alionyesha kukaa kwenye sawa. Baba, haya sio mafuta ya kawaida. Kama ulivyosema katika Isaya 10:27, mizigo gani wameibeba hawa watu? Inawezekana ni mizigo ya kukataliwa, inawezekana ni mizigo ya kupigwa, inawezekana ni mizigo ya magonjwa, inawezekana ni mizigo hata adui ameshaandika majina yao akasema hawa watu hawatamaliza mwaka. Baba, hiyo ni mizigo. Lakini kuna mizigo ambayo adui alikuwa ameiandaa, anasema hawa watu hawatakaa wakafanikiwa wala kufanya kazi wala hawatakaa wakasoma. Lakini Baba, umesema mizigo yote utaitoa. Lakini ninaona ni mafuta ya kuleta uamsho na viwango vipya. Hapatakuwa na kawaida. Kama mtu alikuwa na maombi ya lisali moja, atakuwa na maombi ya masaa 12. Kama ni mtu alikuwa na kazi, atakapopakwa yale mafuta, Baba, kazi ikaonekane kwake. Baba, ninakushukuru. Tazama watoto wako wananyanyua sadaka zao kama ishara ya kwamba wanakupenda, wanahitaji wapakwe mafuta, waende kwenye viwango vingine, wawe na viwango vipya. Ninajua hapa